Mubashara na uchambuzi ambao ulitukuka kabisa kuelekea michuano ya UEFA ambayo iliweza kutamatika hapo jana. Leo tena tupo hapa, lakini tukianza na mchezo wa ligi kuu ambao utachezwa hapo kesho, utawakutanisha klabu ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao utapigwa katika dimba la KMC Complex. Pia tutakuwa na uchambuzi hapo baadaye wa Europa Champions League pamoja na UEFA, na tutakwambia nani anaenda kukutana na nani katika michuano ya UEFA Champions League. Humu ndani sipo peke yangu, nipo na kiungo makini, mchambuzi bora kabisa. Habari yako?
Safi.
Ni siku nyingine tena tunakutana bwana. Una lolote la kusema kabla hatujaenda kwenye jambo mwafaka?
Cha kusema kipo. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma kuiona siku ya leo, na tupo hapa ni kwa ajili yao.
Ndio.
Wanaotufuatilia tunasema kwamba waendelee kutufuatilia, wawe na moyo huo. Sisi tupo kwa ajili yao kila tutapokuwa na nguvu na afya, ambapo Mwenyezi Mungu akitujalia tutakuwa tunaletea uchambuzi na matangazo mubashara. Cha msingi waendelee na mfungo wa Ramadhani, na wale wanaofunga kwa Kwaresma wote wafunge katika funga zao ziwe nzuri za baraka. Na kingine cha muhimu zaidi, subscribe DTZ Media.
Je, wewe umefunga?
Yeah, kwa upande wangu leo sijafunga, niwe muwazi. Leo sijafunga, lakini natarajia nitafunga.
Tutagusia masuala mbalimbali. Naona kuna swala la Simba pamoja na uwanja wa Benjamin Mkapa ambao ulifungiwa. Kuna tamko limetoka, tutaenda kuwagusia watazamaji ambao wanatuangalia kupitia DTZ Media. Niendelee kuambia tu, endelea kusubscribe channel ya DTZ Media, na leo sauti yangu sio nzuri, lakini nitakupa mubashara yale ambayo yamejiri na yatakayojiri hapo baadaye. Na nikukumbushe tu, kesho tutakuwa mubashara kuletea matangazo ya moja kwa moja ya mpira kati ya Simba pamoja na Dodoma Jiji ambao wanaenda kucheza katika dimba la KMC Complex majira ya saa 10 kamili, Simba akiwa ametoka kushinda mchezo wao dhidi ya TMA, na tutakwambia je, ni kikosi gani ambacho wataingia nacho, na tutakupa uchambuzi uliotukuka kabisa. Tukianza na mechi ya hapo kesho ambayo Simba watacheza dhidi ya Dodoma Jiji. Ni mechi ambayo iliahirishwa kutokana na Dodoma Jiji kupata matatizo ya hapa na pale, na tunashukuru Mungu matatizo hayo yaliweza kwenda vizuri na yaliweza kwenda vile Mwenyezi Mungu alivyopenda, japokuwa yakuwa sawa, lakini kuna namna fulani alikuwa sawa. Kesho Dodoma Jiji atakipiga na Simba. Je, Dodoma Jiji unaona anaweza kupata alama yoyote kuelekea mechi hapo kesho?
Mchezo wa mpira wa miguu huwa una matokeo matatu uwanjani. Kuna kufungwa, kushinda pamoja na sare. Kwa hiyo na hiyo sare kila na hiyo hayo matokeo matatu kila timu imeandikiwa. Kwa hiyo lolote linaweza katokea, ni kwa yule ambaye atachanga karata zake vizuri anaweza kupata matokeo. Michezo mitano ya mwisho ametoa sare michezo mitatu, ametoa sare michezo miwili, kafungwa mmoja, kashinda miwili. Kiasi cha kwamba sio mwendelezo mzuri kwa haraka haraka kwa hesabu kwa yule mtu ambaye anatamani kupata mafanikio. Lakini katika msimamo Dodoma Jiji ipo nafasi ya 8 akiwa na alama zake 27 kama sikosei.
Ndio.
Akiwa na jumla ya mabao alofunga 22 na akiwa na mabao ya kufungwa mabao 27 ambapo anadaiwa mabao 5. Inaonyesha uwiano gani kwamba katika kufunga na kufungwa, kufungwa na anafungwa sana kuliko kushinda. Kwa hiyo hata katika mchezo hapo kesho na ukizihusianisha haya matokeo yake ya mechi zilizopita na mechi hii anaenda kuvaana na Simba, unaona kwamba Dodoma Jiji anaingia na pressure kubwa, na hususan anakuwa yupo katika uwanja ugenini pale KMC, ambapo Simba ndio uwanja wa kujidai, uwanja ambao amepata matokeo mazuri so far. Ana sare mechi moja katika uwanja ule ambao sare ametoa hiyo na KMC. Itakuwa ni mechi ngumu, lakini ni mechi ambayo lazima tu itamuamua mtu nani anaweza kupata matokeo. Kutokana na nini? Sitegemei kuona sare katika mchezo huu, nategemea kuona ushindi kutokana na timu zote zilizojipanga na hususan mzunguko huu wa pili kwamba kila timu inahitaji alama tatu ili kuweza kusonga mbele. Ukiangalia alama alizokuwa nazo Dodoma Jiji alama 27 na yule wa mwisho alama 16, au anaofuatia chini yake Coastal Union ana alama 25. Ni tofauti ya alama mbili tu, kiasi cha kwamba ukicheza unaweza kujikuta amekuovertake mwingine anasonga mbele. Kwa hiyo alipo sio sehemu salama sana ambayo kujivunia. Kwa hiyo na mwenyewe anahitaji matokeo. Tukirudi kwa Simba, Simba ipo nafasi ya pili na huu ni mchezo wa kiporo kama ulivyosema, ulitokea changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa nje ya uwezo. Simba naye ana safari ambayo yeye mwenyewe anasema anatamani kupata ubingwa katika msimu huu. Japokuwa ana kauli anasema anajenga timu, lakini ubingwa na wenyewe anauhitaji kama utakuwa umejitegesha ama umejilengesha wenyewe. Kwa hiyo ukiangalia mpinzani wake ama mtani wake wa jadi ana alama 58 ambazo yeye ndo anaongoza ligi akiwa na alama 58. Simba ana alama 54 ambayo akiwa na faida ya mchezo mmoja kiporo ambao anaenda kucheza hapo kesho. Kwa hiyo kama atashinda atakuwa na alama 57, atamkaribia mpinzani wake ambaye atakuwa amepita kwa alama moja. Hii inaleta ishara gani? Kwamba Simba mwenyewe ana uhitaji vilivyo, na kama atapoteza mchezo atakuwa amepoteza nafasi ya pengine hata kuchukua ubingwa, kwa sababu ukimwangalia mpinzani wako ana uhatari kiasi gani, anazidi kushinda mpinzani wako, na sio kushinda tu, anashinda ushindi mnono, mabao 3, 4, 5, 6. Mechi amefuliza kushinda mabao 6, 5, 4, kiasi cha kwamba sio kwamba mtu ambaye unaweza kusema mechi ijayo anaweza akapoteza. Kwa hiyo ana ukubwa kiasi gani na hatari kiasi gani. Kwa hiyo pia kwa Simba naye anahitaji mchezo ili mradi kujiweka katika nafasi nzuri ya kuweza labda kuwania taji ama kuchukua taji. Na Dodoma pia nafasi aliyokuwepo sio nzuri sana, kwa hiyo nitegemee kuwa na mechi ngumu, mechi ambayo itakuwa na mapambano baina ya timu zote mbili na ubora wa vikosi vyote. Simba na kikosi kilichokuwa kizuri, pia Dodoma naye na kikosi kilichokuwa kizuri, uwepo akina Ismail Aziz Kader, kuna John Raphael Bocco pale, kuna mchezaji kama anamuita Shiza Kichuya, wapo pale ambao wanafanya vizuri sana katika kikosi kile. Kwa upande wa Simba wana professional players ambao wanaweza kaiamua mechi kwa saa yote, dakika yote, hata bila formula zile za mwalimu. Wapo wachezaji ambao wanapiga mashuti ya mbali, wapo wachezaji ambao wanaiamua mechi kwa matuta. Mara ngapi Simba anaenda anapata alama tatu kwa kupata mkwaju wa penalty. Hii inaonyesha kwamba penalty japokuwa anafanyia mazoezi katika viwanja vya mazoezi, lakini pia skills za mchezaji binafsi inasaidia. Kwa hiyo Simba na yenyewe na wachezaji wazuri ambao wanaweza kupata matokeo kwa wakati wowote. Uwepo wa kina Jean Charles Ahoua, uwepo wa kina Leonel Ateba Mbida, uwepo wa kina Elie Mpanzu ambaye anaweza akachukua kijiji cha watu. Hii inaonyesha kwamba na wenyewe wana impact nzuri katika mechi wanazocheza. Kwa hiyo tegemea kuna mechi ngumu, lakini Simba Sports Club naweza nikaipa favorites kwanza ikiwa nyumbani, pili ikiwa na uwepo wa wachezaji wenye daraja kubwa zaidi ya Dodoma Jiji.
Mchezo uliopita ambao ulikuwa Simba alikuwa ugenini aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli lilofungwa na Leonel Ateba Mbida kwa mkwaju wa penalty. Madhambi aliweza kufanyiwa Shabalala katika eneo la hatari kabisa ndani ya box na Leonel Ateba akaweza kuweka penalty hiyo. Je, hatutegemei kuona ugumu wowote katika mchezo wa hapo kesho? Maana mchezo wa kwanza ni kibunde mpaka Simba kaenda kupata goli ambalo limetokana na mkwaju wa penalty.
Timu zote mbili ni timu ambazo zina uwezo wa kucheza mpira. Nimefuatilia Dodoma Jiji katika mzunguko uliopita ambapo Simba alipata ushindi wa bao 1 na bao lenyewe lilikuwa la mkwaju wa penalty ambalo alifanyiwa madhambi Mohamed Hussein Shabalala. Mechi Simba ipo nyumbani. Kuna ile slogan ambayo inatumika kwamba timu iliyokuwepo nyumbani inakuwa na faida sana kuliko timu ya ugenini. Licha kwa mpira ni una matokeo yote na matokeo ya kikatili sana, ambapo hata usishangae nyumbani anaweza akafungwa ama akatoa sare pale pale nyumbani kwake. Lakini kwangu mimi mechi naiona itakuwa ni ngumu, lakini haina ugumu kivile. Naiona Simba anaweza kupata matokeo direct katika mchezo huu.
Na ukiangalia michezo 9 ambayo wameweza kukutana kati ya Dodoma Jiji pamoja na Simba, Dodoma Jiji hajaondoka na ushindi wala sare yoyote. Michezo 9 yote Simba ameweza kushinda. Je, Dodoma Jiji anaweza kasabika kama kibonde au mchezo wa hapo kesho anaweza kafuta uteja na kupata sare au wala hata matokeo? Maana michezo 9 yote iliyopita yeye hajambulia chochote, hajambulia ushindi wala sare dhidi ya Simba.
Dodoma Jiji sio kibonde, maana hata katika msimamo ipo nafasi ya 8. Kwa haraka haraka unasema kibonde nani? Utaanza kumtafuta alikuwepo Red Handed kule mwisho ambao utamgusia Ken Gold
Nimezungumzia kibonde, yani ni kwa Simba katika michezo yao waliokutana.
kwa Simba. Hapana, huwezi ukasema kibonde. Hii ni inaashiria ukubwa wa timu anayocheza naye. Simba ni timu kubwa. Ndio kama nilivyosema hapo mwanzo, Simba ina wachezaji wazuri ambao wanaweza kuiamua mechi wao binafsi, licha hata mbinu za kocha kudunda. Wao wenyewe wachezaji ambao wanaweza wakafanya mikimbio uwanjani wakaonesha skills, pia wanaweza wakaiamua mechi kwa dakika yote, saa yote. Kwa hiyo Sishangai kuona Simba ameshinda michezo yote ama Dodoma Jiji hajapata matokeo katika michezo yote 9 walioitaja. Ni kwamba inaashiria kwamba Simba ni timu kubwa na timu ambayo inaweza ikafanya lolote sehemu yote. Kwa hiyo kwa Dodoma Jiji ili angalau waweze labda kuandika historia ama wapate matokeo mazuri katika mchezo hapo kesho, heshima na adabu, nidhamu ya mchezo na kumheshimu mpinzani wao kiimani, kwamba wakiwa wanaamini kwamba ni mpinzani mkubwa ama timu kubwa, waende na heshima zote. Niligusia hapo jana kwamba Coastal Union wanatakiwa waingieje uwanjani. Uliniuliza swali nzuri sana bana Dickson Sabuni. Wakaniambia Coastal Union wanatakiwa waingieje uwanjani mradi kwenda kumkabili Young Africans. Nikasema nidhamu inatakiwa izingatiwe. Lakini mwisho wa siku kipindi cha kwanza nidhamu wakaipoteza, kala chuma 3-1. Kipindi cha pili ndo wakajifanya wanaanza kuweka nidhamu na tension kubwa, wanakumbuka shuka kushakusha bwana. Kwa hiyo mwisho wa siku game inaisha 3-1, ambao magoli yalifungwa kipindi cha kwanza ambapo walikuwa hawana nidhamu. Kwa hiyo hata mechi hii kwa Dodoma wanatakiwa waende wakiwa wanajua kwamba wao ni timu namba 2, wao ni underdog kwa Simba na matokeo na rekodi zinawabeba Simba. Kwa hiyo wao wanatakiwa wanyenyekee, na sio kunyenyekea kwamba akifika golini wasifunge wakimwona Simba kwamba ni timu kubwa. Wao wanashambulia kwa kushtukiza, wakijua kwamba Simba inaweza ikakufunga kwa counter attacks, inaweza kukufunga kwa mikwaju ya penalty, inaweza kukufunga 1v1, inaweza kukufunga kwa kugongeana pasi fupi fupi mpaka ikafika golini kwako. Kwa hiyo wa imani hivyo, cha msingi wao wanashambulia kwa kushtukiza, nidhamu itawale, wanaweza kupata matokeo au chochote kile.
Ukiangalia michezo ya Simba iliyopita dhidi ya Coastal Union, dhidi ya TMA, waliweza kucheza vizuri, lakini ukiangalia hatukuweza kuwaona wale wachezaji wao muhimu. Namzungumzia Jean Charles Ahoua, Musa Kamara Pinpin, Che Fondoh Malone, Shabalala Hussein, Shomari Kapombe, Yusuf Kagoma, Fabrice Ngoma pamoja na Elie Mpanzu na Leonel Ateba. Je, mchezo wa hapo kesho tutegemee Simba kuingia na wachezaji wake wote au kocha Fadlu Davids ataendelea kukiamini kikosi kile ambacho alianza nacho katika mechi zilizopita dhidi ya TMA pamoja na Coastal Union?
Simba Sports Club ni timu
Na je, kama kitaanza kitamlipa
kikosi cha dhidi ya TMA,
TMA na kikosi dhidi ya Coastal Union
kikosi dhidi ya Coastal Union kwamba cha mechi ambayo walishinda 3-0, ambacho kile ndo first 11 ya kocha Fadlu Davids.
3-0?
Unamkuta winga akiwa Elie Mpanzu, winga wa kushoto, winga wa kulia akitafuna Kibu Dennis.
Alikuwepo Dibla Fernandez Mavambo pia.
Naam, nazungumzia kikosi chake bora cha Fadlu Davids ndio naweza nikakiona. Kikosi kilichocheza dhidi ya TMA sio kikosi kibaya, ni kikosi ambacho unaweza ukakichezesha katika mechi hiyo na ikapata matokeo, lakini unaangalia uzito wa mechi ambayo iko mbele yako, unaangalia uzito wa malengo ambayo upo nayo. Malengo ambayo upo nayo, goalkeeper namba 1 akiwa ni Kamara ambaye ana almost clean sheet 15. Huwezi ukaenda kumwanzisha goalkeeper Ali Salim ukategemea kwamba anaweza akaendelea. Sawa, ni goalkeeper mzuri, lakini lazima uzingatie mtu ambaye ana perform nzuri katika uwanja wa mazoezi na anaonesha kitu kila mechi inapozidi kusonga mbele. Kwa hiyo Musa Kamara urejeo wake nitaweza nitegemee kuona kikosi kile kile first 11. Ndio maana niligusia kwamba winga Kibu, ama niseme ningeanzia nyuma tu, golikipa Musa Pinpin Kamara, Shabalala upande wa kulia, upande wa kushoto, kulia upande wa kulia ni Shomari Kapombe, ni Shemalon pamoja na Abdulrazak Hamza namba 6 na namba 8 double pivot ambao atacheza Kagoma na Ngoma Fabrice. Pamoja 10 ni Jean Charles Ahoua, Mpanzu, Kibu, Leonel Ateba au pengine Steven Desse Mukwala. Lakini hiko ndo kikosi ambacho anakitumia sana kocha Fadlu. Kikosi kilichoingia dhidi ya TMA ni kikosi ambacho tulikuwa tunagusia kwamba kufanya rotation ili na wengine wacheze. Mechi hizi hazina pressure kubwa sana. TMA unaigusia ni timu ya kiwango gani? Ni timu ambayo inashiriki championship. Kwa hiyo hata kikosi walichokuwa nacho Simba kilichocheza katika mchezo ule pale dhidi ya TMA, ukiangalia uzito unakiona kwamba kikosi cha Simba japokuwa ni kikosi ambacho amekiswitch kocha Fadlu, lakini bado kinaweza kupata matokeo, ndio maana kimefunga bao 3-0. Kwa hiyo uzito wa mechi ndio unaweza kocha Fadlu Davids akaingiza kikosi ambacho kitakuwa kinamfavor katika mechi hiyo. Kwa hiyo mechi hii ni ya mechi ya ushindani kama nilivyosema. Simba anahitaji kufika katika malengo yake, anahitaji kutoa kombe kama malengo yake yalivyokuwa, na mpinzani wake amemwacha kwa alama 4, na hii ni mechi ya kiporo. Kwa hiyo yeye anachokihitaji zaidi ni ushindi. Kwa lazima ataingiza full nondo ama full mkoko ili kuweza kupata matokeo mapema na mechi aimalize mapema.
Hadi sasa hivi sijapata taarifa za urejeo wa Musa Kamara Pinpin pamoja na Chefondo Malone na Mzamiru Yasin. Kwa hiyo tunategemea kuwakosa mechi ya kesho, na golini ataanza Ali Salim, kama watakosekana ataanza Ali Salim, beki akiwa ni yule yule Chamo Kalabwa, na kati waga hakuna shida pale kati, lakini kwa upande wa golikipa pamoja na beki katika mechi hizi zilizopita uziweza kuziangalia. Je, kuna mapungufu yoyote kwa Ali Salim pamoja na Chamo Kalabwa?
Chamou Karaboue, nianze na yeye fullback hiyo. Ni beki ambaye anajua sana nini anakifanya. Ni beki ambaye ni mzuri licha ya kuwa uzito ama sharpness unakuwa ni mdogo katika kuwahi katika matukio, na hususan wakiwa wanacheza Chamou Karaboue pamoja na Abdulrazak Hamza. Hizi zote ni nambari 5, kiasi cha kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akamtuma mwenzake. Na ukiangalia kwa kina zaidi, Chamou Karaboue na staili anacheza Abdulrazak Hamza wote ni wazito, lakini wote ni wazito. Kwa hiyo kama atakuwa anaanza katika kikosi hiko, huwa kunakuwa na kuchelewa kutimiza majukumu yao. Hajui nani amtume mwenzake, nani amtume mwenzake. Kwa hiyo uwepo wa Che Malone Fondoh unakuwa unasaidia kwamba yeye ndo anakuwa anatoa amri, na Che Malone Fondoh katika CV zake ama katika historia yake ameshakuwa kapteni ambaye alikuwa anawatuma watu, na kama unavyojua, kama unavyofahamu kwamba sifa ya kapteni ni kutuma wachezaji wenzake kwamba fanya hiki, fanya hiki ili tuweze kufikia malengo. Kwa hiyo Che Malone yeye ni namba 4 asilia, na hata vilikuwepo Enoki Nonga Baka namba 5, Che Malone alikuwa anacheza namba 4, lakini uwepo wa Abdulrazak Hamza ni namba 5 asilia, uwepo wa Chamo ni namba 5. Kwa hiyo wakiwa wanacheza namba 5 kunakuwa na kuchelewa kutimiza majukumu yake kutokana na uzito aliokuwa nao. Nambari 5 anapocheza Abdulrazak Hamza ni beki mzuri sana, lakini mzito katika matukio na pia hana kasi kivile. Kwa hiyo na pia Chamou Karaboue naye hivyo hivyo ni mzito katika kufika katika matukio, na akikutana na winga ama na washambuliaji ambao wanafanya spidi, wanashambulia kwa kasi, anaweza akaumia. Lakini umegusia kuhusu wanaweza kumkosa Che Malone, hata wao wanaweza wakakava nafasi, wanaweza wakafikia wakapata chochote kitu kutokana na uwezo wao na skills zao zilivyokuwa kubwa, lakini makosa madogo madogo wakikaa wakiimprove, nadhani kocha Fadlu Davids atakuwa anawaambia, kwa sababu ni kocha mkubwa, kocha ambaye anawajua kwa kina zaidi. Na kwa upande wa golikipa Ali Salim ni kipa mzuri, nirejee tena, ni kipa ambaye anacheza katika timu ya taifa, Taifa Stars, akiwa golikipa pengine namba 2 au namba 1, ambaye huwa anacheza katika, tumeshamwona katika mechi tofauti tofauti. Hakuna mtu ambaye ana doubt naye golikipa huyo, licha kuwa na makosa madogo madogo, lakini uwezo wake hakuna mtu ambaye anaupinga. Ni kipa ambaye akikaa golini unasema yes bana, yule ni kipa na sio shati golini. Kwa hiyo hata akikae sofa itakuwa na bado golini kuna kipa, unahesabia kwamba yupo kipa, anaweza akachomoa michomo, anaweza akatoa save, akafanya sweeping nzuri na kuweza kufikia mechi na kuweza kusaidia timu yake.
Mchezo wa kesho utawakutanisha Simba dhidi ya KMC Complex dhidi ya Dodoma Jiji katika dimba la KMC Complex. Viingilio mzunguko itakuwa ni shilingi 10,000 na VIPA itakuwa ni 20,000. Lipia bwana tiketi yako mapema uweze kushuhudia mchezo huo live katika dimba la KMC Complex. Pia Seleman Matola, kocha msaidizi wa Simba, amesema timu yao imejiandaa kucheza vizuri. Yeye kocha mwenye kupenda ushindani licha ya ugumu wao, kama ilivyokuwa mchezo wa kwanza, tumejipanga kupata pointi 3 mbele yao na naamini itakuwa hivyo. Matola amegusia kidogo Dodoma Jiji, anasema ni timu ambayo itaenda kubadilika katika mchezo huu unaofuata kutokana na wao kujipanga vizuri. Kwa hiyo mchezo ambao ulipita ni tofauti na mchezo ambao huu unaofuata.
Ni sahihi kwa sababu hawawezi kusema tunaenda kuchukua alama 3 moja kwa moja. Lazima waheshimu mpinzani licha kuwa wao ni timu kubwa. Kwa hiyo alichokisema ni football, ni football kabisa kwamba wanategemea kumwona Dodoma Jiji akija kivingine, Na sio Dodoma Jiji yule. Imagine Dodoma Jiji wa mzunguko wa kwanza wamepata ushindi wa bao 1. Simba alihangaika sana bao la mkwaju wa penalty, kiasi kwamba mbinu za hapa na pale ziligonga mwamba. Mwisho wa siku uwezo wa Mohamed Hussein overlapping yake katika safu ya upinzani ikasababisha kuweza kupata impact ya mkwaju wa penalty ambayo aliandika Leonel Ateba Mbida. Kwa hiyo ni kauli nzuri aliyosema kwamba wanamheshimu na wanategemea kuja Dodoma Jiji kuja kipingine, kwa sababu hata wao Dodoma Jiji hawako katika nafasi nzuri. Nafasi ya 8 nyuma unawindwa na Coastal Union una alama 27, nyuma Coastal Union ana alama 25, tofauti ya alama 2 tu. Ukitegemea kusema yupo katika nafasi nzuri utakuwa kidogo na ukakasi, kiasi kwamba akiruzi mechi mbili unamtafuta alipo ni mbali sana, atakuwa nafasi ya chini, sio namba 8 tena.
Amesema Matola bwana, kwa kunukuu, sio mimi.
Kwa hiyo ni kauli nzuri, nilikuwa igusia hiyo kauli bwana Matola ameongea kifootball kwamba anategemea kumwona Dodoma Jiji atakuja kivingine akiwa na kasi, akiwa anatamani naye apate matokeo katika mchezo huo, kwa anategemea kuona mechi ngumu.
Pia ukitoka hapo kuelekea mechi ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji pale katika dimba la KMC Complex, ni kwamba kuna taarifa imefika hapa ya kutoka serikalini baada ya uwanja wa Benjamin Mkapa kufungiwa na shirikisho la mpira wa miguu CAF. Na taarifa hii inasema
La shirikisho la mpira la CAF.
Afrika, miguu Afrika.
Naam. Naam.
Baada ya shirikisho la mpira wa miguu Afrika kutoa tangazo ambalo ni CAF kutoa tangazo la kufungia uwanja wa michezo wa Benjamin Mkapa, serikali imesema walitakiwa kuwasiliana nao kabla ya kufungia kwa sababu ulishakarabatiwa. Kwa akizungumza jana ambayo ilikuwa Machi 12, leo ni Machi 13 Akizungumza jana, katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa amethibitisha kupokelewa kwa tangazo la kufungia uwanja huo leo asubuhi ambao ni tarehe 13.
Naam.
Sasa leo asubuhi ndo amepokea taarifa hizo za uwanja huo wa Benjamin Mkapa kufungiwa. Ni kweli leo wameamka na hiyo taarifa kuwa CAF wameufunga uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu za
Yaani inamaanisha kwamba walikuwa hawatambui hilo tamko.
ndo naendelea hapa, nitarudi kwako bwana kiungo makini. Anasema ni kweli leo wameamka na hiyo taarifa kuwa CAF wameufunga uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu za dosari katika eneo la kucheza. Ukaguzi wa CAF ulifanyika kama wiki mbili zilizopita na ulifanyika baada ya mechi ya Simba na Azam. Na kumbukeni sisi uwanja tulishautangaza kuufunga kupisha ukarabati, amesema. Lakini hizi mechi zinakuwa na mashabiki wengi na mambo mengi ya kiusalama. TFF ambao ni shirikisho la mpira wa miguu Tanzania likatuomba, tunaomba tutumie uwanja. Siku wamekuja pale uwanja ulikuwa umekatwa nyasi hadi chini kabisa. Kwa hiyo wachezaji walipokuwa wanacheza, na unajua hizi mechi zina pressure kidogo, ukaenda unachimbika chimbika kidogo. Sasa hapa sijajua anamaanisha nini.
Yaani hapo ngoja sasa nigusie hapo hapo.
Unajua hizi mechi zina pressure kidogo, ukaenda unachimbika chimbika kidogo.
Sasa ngoja nigusie hapo bwana Sabuni.
Yaani uwanja ukawa unachimbika chimbika kidogo wakati mchezo watu wanaendelea kucheza katika picha ya Benjamin Mkapa.
Yaani isikilize kauli yake aliyosema kwamba kipindi wanakuja watu wa CAF wale wakaguzi walikuta uwanja nyasi wameshakata, na kumbuka wamekuja kuchunguza ilikuwa ni wiki 3 kabla. Taarifa imetoka
Wiki mbili. Kama wiki mbili zilizopita. Anasema hivi, ukaguzi wa CAF ulifanyika kama wiki mbili zilizopita.
ni wiki mbili zilizopita, ambapo taarifa yenyewe imetoka ni juzi tu hapo, kiasi cha kwamba CAF walivyokuja uwanja ulikuwa upo katika marekebisho, walikuta nyasi zimekatwa mpaka chini.
Ndiyo.
Wao CAF wakaondoka na picha kwamba kwa nini uwanja nyasi zimekatwa mpaka chini, na wakati huo walikuwa wanautumia kwa kuchezea. Sasa akili yangu nipo nawaza kwamba waliokuwa wanautumia kuchezea paka pamechimbika chimbika ni wakina nani? Uwanja ulikuwa haujatumika kwa muda, haijachezeka dabi. Mara mwisho pale tumeshuhudia ni mechi
Anasema ulifanyika baada ya wiki mbili zilizopita na ulifanyika baada ya mechi ya Simba na Azam.
ya Azam.
Nakumbukeni sisi uwanja tulishautangaza kufunga kupisha ukarabati. Lakini hizi mechi zinakuwa na mashabiki wengi na mambo mengi ya kiusalama.
Unajua mimi nashindwa kuelewa kwamba
Ni baada ya mchezo wa Simba na Azam.
kuna mikanganyiko miwili ambayo inatokea katika taarifa zinazovuma na kuendelea mitandaoni.
Pengine sijajua nani ana makosa zaidi, lakini mimi naona nitaka nigusie hapo kwamba tuondoke na vitu hivi viwili.
Na bado sijamaliza.
Kwanza, TFF wanasema wao kama nani hawafahamu hiyo taarifa, wamekuja kushtuka kuiona mitandaoni, kiasi kwamba hiyo barua iliyosambaa mitandaoni kwamba ikionyesha uwanja kufungiwa na almost watu wengi sana wanaiandika ama media tofauti tofauti zinaiandika, na sisi wenyewe tulitangaza hapa baada ya kuiona katika imepostiwa na ikawa ni verified.
Azam pia, Azam aliposti, Penja.
Inaonyesha kwamba ni taarifa sahihi na taarifa ya kweli kwa jinsi tulivyofuatia tunavyoijua, si ndio? Taarifa wanaitamka wao TFF.
Na sisi hatutoe vitu vya uongo, hatujawahi kutoa kitu cha uongo.
Naam, taarifa wanaitoa wao Bwana Sabuni ni taarifa ambayo wameshtusha, yani kiasi kwamba taarifa ya CAF hawajaiona, wanakuja kushtukia katika online media ama katika media tu.
Tuseme hawa wafuatilii mitandao mingine ya kijamii mpaka taarifa nakuwa bado hawajaipata, au wanasubiria itumwe kwenye bodi yao, kama bodi yao ndo waisome.
Sidhani, lakini kitu kingine naweza nikarudi nacho, uwanja wa Taifa Benjamin William Mkapa unakuwa pichi inakuwaje mbovu ikiwa hautumiki? Mara kadhaa hapa unasikia uwanja bwana uko pending, unafanyiwa nini? Marekebisho.
Na wamesema walitaka kuufunga kupisha ukarabati baada ya mechi ya Simba na Azam, lakini kabla hawajaufunga wanasema hizi mechi zinakuwa na mashabiki wengi na mambo mengi ya kiusalama.
Umechezewa ukiachana na mechi
Kwa hiyo TFF, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, likatuomba, tunaomba tutumie uwanja. Kwa hiyo TFF waliomba uwanja uendelee kutumika baada ya wao kutaka kutangaza kwamba tutaufunga ili ukarabati uendelee kuendelea baada ya mechi ya Simba na Azam, lakini TFF wakatoa ombi la kuomba uwanja uendelee kutumika kutokana na mechi za hapa na pale.
Wakatoa ombi. Sawa, ndio taarifa imeisha au unaendelea?
Naendelea.
Sawa, ni vyema ungefika mpaka mwisho ili tukianza kuchambua tunaichambua kwa kina kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Wanasema tunaomba tutumie uwanja. Siku wamekuja pale uwanja ulikuwa umekatwa nyasi hadi chini kabisa. Kwa hiyo wachezaji walipokuwa wanacheza, na unajua hizi mechi zina pressure kidogo, ukaenda unachimbika chimbika kidogo. Amesema hata dabi ya Simba na Yanga kama ingefanyika juzi katika dimba la Benjamin Mkapa huko tayari. Baada ya tangazo lao la asubuhi, tumewasiliana na TFF tukawaambia waambieni waje wakague leo uwanja. Amesema huwezi kukagua wiki mbili zilizopita halafu unakuja kuufunga uwanja baada ya wiki tatu. Leo uwanja uko tayari. Leo uwanja huwezi kukagua wiki mbili zilizopita halafu unakuja kufunga uwanja baada ya wiki tatu. Leo uwanja uko tayari, mashine zimekuja, uwanja umeshakarabatiwa na uko tayari, amesema Msigwa. Kwa sisi kuendelea kutumia uwanja wakati unakarabatiwa unatuongezea gharama. Uwanja ulitakiwa kukamilika Agosti 2024, yani hadi leo haujakamilika. Mmenielewa? Waje kuangalia uwanja umeshakarabatiwa na lile tangazo walitakiwa kutuambia kabla ya kulitoa, amesema Gerson Msigwa, katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo amewaambia bwana hawa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF waje tena waukague uwanja, na zile taarifa alizotoa walitakiwa wawasiliane. Kwa hiyo tunaona taarifa alizotoa kuwasiliana na hawa na huyu katibu mkuu wa wizara, na pia wamesema wangetoa zile taarifa basi wangewasiliana kwanza kabla zile taarifa hawajatoa. Kwa hiyo wamewaambia tena shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF waje kukagua uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kuna taarifa mbili hapo Bwana Sabuni. Taarifa ya TFF, taarifa ya CAF. Taarifa ya TFF impact yake ipoje? Inalenga nini? Ndo hapa inagusia kwamba sisi kama TFF na nukuu tulikuwa baada ya mechi ya Azam dhidi ya Simba, baada ya mechi kati ya Simba dhidi ya Azam iliyofanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, baada ya mechi hiyo nyasi zilikuwa zimepata mushkeli kidogo, tuseme kwamba palikuwa pamechimbika chimbika sehemu ya pitch, na kipindi hiko ndo CAF wakaja wakachunguza na wakaambia bana, tengenezeni pitch, la sivyo tutaufungia, si ndio?
Ndio.
TFF wakauomba uongozi wa CAF kwamba tutaurekebisha suni, lakini tunaomba msiufungie. Wiki mbili baadaye CAF wameufungia, wametoa taarifa kufungia kwa siku 10. Taarifa ambayo inakuja ni kiunga na taarifa ambayo wanasema kwamba hawajaiona hiyo taarifa ya CAF inayosema wamefungia. Sana sana nashuhudia katika mitandao ya kijamii. Mimi kitu ambacho sijakielewa sehemu moja na nazidi kupata ukakasi. Taarifa ya CAF imetolewa, si ndio?
Ndio.
Ni kwa nini rais wa TFF Wallace Karia aliijibu ile taarifa katika media tofauti tofauti kwa vyombo vya habari? Ilitishwa press na akatoa kwamba tumepokea taarifa ya CAF kufungia uwanja wetu kwa siku 10. Siku 10 hizo watazitumia kwa ajili ya kufanya maboresho na watakuja tena ifikapo Machi 20 na ngapi? 27 kama sikosei, ambapo watakuja kupitia kuona je, siku 10 walizowapa zimesaidia. Wakija hapo sasa watakuja kufungia. Inamaanisha kwamba Rais Wallace Karia ameiona taarifa, si ndio? Mpaka ameijibu, maana yake mitandaoni imezagaa na yeye ameijibu na akasema siku 10 kwetu ni nyingi sana. Wakija watakuta tayari tumeshakamilisha. Leo hii taarifa nyingine inasema kwamba hawakuiona, inamaanisha kwamba napata mkanganyiko. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikakileta mimi kwa upande wangu, najiuliza Benjamin William Mkapa unapata mushkil gani ambapo hautumiki mara kwa mara? Pitch yake katika miezi hii imechezewa na Simba na Azam peke yake. Ukiachana na Simba na Azam, ni mechi gani ambayo imechezeka pale na uwanja kiasi cha kwamba uwanja uharibike? Hakuna timu ya taifa ambayo ilicheza hapa kwa siku za hivi karibuni, zaidi ya matamasha mbalimbali yaliyofanyika. Tofauti na hapo, ukiachana matamasha hayo hayajahusisha pitch ambayo inaweza katifua pale chini. Kwa hiyo naweza nikasema viongozi wa Benjamin William Mkapa uwanja ule wanatakiwa wajiangalie mara mbili mbili, na si mara moja uwanja wa Mkapa kufungiwa na CAF, si mara moja, ni mara nyingi sana unafungiwa na CAF. Kwa hiyo wanabidi wajitathmini, waangalie wapi wanakosea, warekebishe. Hii inaweza ikaikosti. Hapo juzi nilikuwa nazungumzia kwamba wanaweza kupoteza mapato hivi hivi. Kumbuka kuna AFCON, kumbuka kuna CHAN. CAF wakitoa taarifa yao, na kumbuka wewe ni mwenyeji katika AFCON na CHAN, AFCON ya mwaka 2027 na CHAN inayofanyika mwezi wa 8 mwaka huu. Kwa hiyo inabidi wawe wanakukagua wewe mwenyeji ili wajue kwamba mashindano waliokukabidhi unaweza ukayamudu, unayamudu katika viwanja gani? Ushaambiwa unajenga viwanja cha Arusha, ushaambiwa kwamba anarekebisha New Amaan Complex ambacho kilikatazwa kisitumike kutokana na nyasi bandia. Benjamin William Mkapa ndio uwanja mkubwa Tanzania, si ndio? Uwanja ambao unaaminika kutumika. Kwa hiyo lazima wawe wanatuma maskauti wao, na sio kila baada ya wiki mbili. Pengine usishangae kuna maskauti kila baada ya siku tatu siku nne wanakuja kimya kimya, wanaangalia nini kinaendelea, mbona matengenezo hayafanyiki. Tumetoa taarifa na huu ni mwezi wa 3, mwezi wa 8 wapo. Je, ikifika itakuwaje? Tunatamani tuone pitch inakuwa nzuri, tunatamani tuone mnafanyia ukarabati viwanja vyote, mradi mashindano tuwakabidhi mnafanya kwa ustadi na ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo wanabidi wajitathmini kwa upande wao wote, kama wataangalia CAF walichokitoa ni taarifa kubwa, na CAF ni uongozi mkubwa ambao una mapana yake. TFF wanaweza wakawa na makosa sehemu fulani, na hususan ni wale watu ambao wanahusika kumanage ule uwanja, kuutunza, inabidi waangalie na si mara moja kufungiwa. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema kwamba ni taarifa mbaya ni taarifa mbaya hii ya kufungia, lakini naomba baadaye marekebisho yafanyike, mradi tuweze kupata impact ama uchumi uweze kuongezeka kutokana na mashindano ambayo yapo mbele yetu.
Hapa kuna comment mbili. Huyu ni anajiita Hasani, lakini Hasani Media anasema kazi nzuri, uchambuzi uliotukuka. Bwana, kuna taarifa nyingine kabla tujahama kwenda katika upande wa UEFA Champions League pamoja na Europa. Hii taarifa sijui kwangu itakuwa imekaaje. Baada ya Wallace Karia kutangazwa kuwa mjumbe ambaye atakuwepo katika CAF, Yanga waliweza kuposti comment ya kumpongeza, lakini baadaye wakaja kufuta. Hii kwako wewe sijui imekaaje? Na ukiangalia hii leo katika peji ya Coastal Union wameweza kumpongeza Wallace Karia na Simba walimpongeza Pamoja na Azam Media zilimpongeza, lakini kwa Yanga waliposti baadaye wakaja wakafuta. Hii inatokana na tuseme, inatokana na baada ya kutoa tamko la mechi ya Simba na Yanga, au ni wenyewe tu wameamua waposti na kufuta? Maana watu hawafosiwi bwana kuposti vitu.
Mwenye mamlaka ya page ni Young Africans. Mwenye mamlaka ya kuposti wanataka nini ni Young Africans. Mwenye mamlaka ya kufuta kitu posti ambayo ameiposti ni Young Africans. Ila kinacholeta ukakasi ni posti ambayo wameposti hapo jana wakiwa wanampongeza Wallace Karia, rais wa TFF, kuchaguliwa kuwa moja kati ya wajumbe katika bodi ya wajumbe ya CAF, bodi ya wajumbe, kamati ya utendaji ya CAF. Kwa hiyo posti hiyo imefutwa hii leo na zimekuwa ni skendo nyingi nyingi sana mtandaoni kwamba pengine Yanga labda wamekuwa na figisu ambazo wakilalamikia TFF kwa upande wa rais wake, pengine wakisema skendo ndogo ndogo zile, uvumi wa chini chini kwa mashabiki. Lakini yote kwa yote huwezi kuihukumu Yanga kwa moja kwa moja, lakini inaleta ukakasi posti ambayo inampongeza kiongozi ama mheshimiwa mkubwa kama Wallace Karia, rais wa TFF, ambayo na Yanga pia yupo chini yake kama timu ambayo ipo katika shirikisho hilo, alafu posti haijachukua hata wiki ama siku ngapi ikafutwa. Hii inaleta pia ukakasi. Kwa hiyo naweza nasema walichokifanya Yanga pengine sio kizuri na pia pengine sio kibaya. Nipo katikati bwana Sabuni. Swali la kizushi hilo bwana. Swali la kizushi.
Na sisi tunakwambia na wewe uendelea kutoa comment zako, tuambie bwana walichofanya Yanga ni sahihi au sio sahihi. Kama unavyojua haufosiwi kuposti vitu, unaweza ukaposti na ukafuta kwa sababu ni mapenzi yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo na wewe tuambie na utuambie pia kuelekea mechi ya kesho ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji, matokeo yatakuwaje na unapenda timu gani iweze kuondoka na matokeo hapo kesho. Hii ni Dtz Media, haina kipengele. Kipengele labda uwe nacho wewe ambaye hauna bando. Bado nipo na kiungo makini.